Habari yako mwana SNS, matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye episodi nyingine ya Fix You with Kamurin. Leo niko na mtaalam wa masuala ya HR, lakini mimi nataka leo tumuone kwa sura nyingine kabisa ya tofauti. Anaitwa Moses Raymond Samora na tuko hapa kuzungumzia umuhimu wa kijana kujitambua. Yeye mwenyewe Moses atajipambanua hapa tunavyoanza kipindi, lakini tutajikita zaidi kwenye umuhimu wa kijana kujitambua katika levo mbalimbali, binafsi, familia, jamii, na kujitambua huku kunaletaje tija kwenye nchi kwa ujumla. Kwa karibu sana, kaa karibu, tega sikio. Karibu sana Moses.
Asante, habari ya saizi.
Salama sana.
Naendeleaje SNS?
Tujambo.
Hongereni kwa kugusa maisha ya vijana.
Asante, asante sana. Nimekutambulisha, sijakutambulisha vyeo vyako, na vyeo vingi sana wewe. Kwa hiyo labda ujitambulishe sasa, wana SNS wakutambue.
Sidhani kama ni vyeo. Asante. Mimi naitwa Moses Raymond. Kwa kifupi kabisa, unaweza kuniita tu mtaalamu wa mambo ya rasilimali watu. Nimekuwa nikifanya kazi kwenye upande wa rasilimali watu kwa muda mrefu na ndipo ambapo nimejikita, lakini nina background ndefu kidogo ambayo imenipa uwezo wa kufika hapo. Nimekuwa nikifanya mambo mengi sana, nimekuwa nikiongea na watu, nimekuwa nikifanya makongamano, nimekuwa niki moderate events, nimekuwa nikishauri makampuni, na katika kote huko nimekuwa nikikutana na vitu vingi na watu mbalimbali, lakini kwa kifupi kabisa napenda tu kusema tu mtaalamu wa rasilimali watu kwa sasa hivi.
Mtaalamu wa rasilimali watu.
Kwa Kiingereza inaitwa human capital ama human resources,
Kwa human resources consultant.
kitu kama hicho. Unaweza kuita consultant ama advisor. Yes, human capital consultant.
Lakini kama mtaalamu wa rasilimali watu una jambo la kutufunza kimaisha, kikawaida, nje ya uwanja wako uliozoea.
Ndio. Kabisa. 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 Rasilimali watu na kati ya cross, sidhani kama ni nje ya uwanja. Kwa mfano leo nataka tuzungumzie umuhimu wa kijana kujitambua. Ni kwa sababu ni jambo ambalo linatugusa mpaka maeneo ya kazi. Tunapopata watu ambao hawajitambua maeneo ya kazi kuna shida. Yaani tunapopata wafanyakazi ambao hawajitambua tunapata shida mbeleni eneo la kazi. Tunapopata wananchi ambao hawajitambua tunapata shida. Tunapopata waumini wa dini, iwe ni Waislamu, Wakristo ambao hawajitambui, kuna shida. Tunapopata wanajamii ambao hawajitambui kuna shida.
Kuna shida.
Unapopata mke asiyejitambua, shida. Mume asiyejitambua, shida. Mchumba asiyejitambua, shida. So yani kujitambua ina cut across, na hiyo imekuwa moja ya kelele zangu nyingi sana, kwa sababu kama human capital specialist ama mtaalamu wa rasilimali watu, nimegundua kwamba tatizo kubwa tulilonalo katika jamii, tunajichukulia poa sana. Hata maeneo ya kazi tunapata shida sababu hiyo hiyo, mahusiano hivyo, yani ile kutokuwa tayari kujielewa wewe ni nani, utu wako unatoka wapi, unaelekea wapi, mitazamo yako ya vitu, mienendo yako ikoje, namna unahusiana na watu ikoje, mitazamo yako na mambo, ile kutokujitambua kwa ujumla wake umefanya matatizo mengi katika jamii yameonekana ya muda mrefu ama yaliyoshindwa kutatulika kwa sababu tu kila mmoja hajataka ama watu wengi hawajataka kujichukulia muda wa kusema hivi mimi ni nani, natoka wapi, haya ninayotenda yanagusaje jamii, yanagusaje jumuiya, yanagusaje familia yangu, ukoo wangu, kazi yangu. Tukifika hapo sasa tunaweza kujikuta hata sisi tulio kwenye mambo ya makazini sasa, kwenye upande wa human capital tunapata wafanyakazi sahihi, kwa sababu wafanyakazi ni zao la jamii.
Yeah. Kwa hiyo sasa Moses, tukija kwenye upande wa kujitambua binafsi, unajua unaweza ukaenda sehemu nyingi sana ukasikia wazungumzaji tofauti tofauti wanaambia vijana lazima ujitambue, lazima ujitambue, lakini mpaka nimefika hapa, kujitambua huko ni kupi?
Ndio. Yes. Yes.
Yaani mchakato au nafanya nini ili nijue najitambua au sijitambui?
Okay.
Au dalili, labda uniambie dalili za mtu anayejitambua labda zikoje na asiyejitambua.
Sawa sawa. Labda kwanza niseme tu kwamba kujitambua ama the process ile kwa Kiingereza self awareness haina mwisho.
Oh, it's never ending.
Haina mwisho. Huwezi kufika mahali ukasema kwamba mimi najitambua 100% ama mimi nimemaliza kujitambua. Haina mwisho, lakini tunatofautiana katika levels.
Kwa hiyo unavyozidi kujitafuta na kung'amua baadhi ya vitu maishani, ndivyo unazidi kusogea level nyingine kwenda juu. Kwa hiyo lakini tunapotumia loosely neno kwamba Kamurini anajitambua sana, tunachosema ni kwamba amesogea to a certain higher level katika hiyo process. Lakini naye kama mwanadamu anaishi kila siku, kuna mangamuzi mapya yanatokea kila mara, anayaona tofauti, anajitambua tofauti, anaongezea kile ilivyokuwa. So it's a never ending process. Ni kitu kinachoendelea kila mara. Loosely tunaposema anajitambua, ama yule kaka anajitambua, nina mume anayejitambua, nina mke anayejitambua, nina baba anayejitambua, nina mjomba anayejitambua. Unachokisema hapa ni kwamba kuna mtu ambaye amesogea to a certain level ya haya ya juu kidogo kuliko wale ambao bado hata hawajajitafuta na kujijua kwa wapi. Sijui nikisema hivyo na unanielewa.
Hapana.
Hujanielewa?
Kujitafuta maana yake nini?
Exactly. Sasa tunarudi nyuma kwenye kujitambua kwanza, maana yake ni nini? Labda tuanzie hapo. Ni ile hali ambayo mtu unafika mahali unafahamu wewe mwenyewe ni nani, kwa nini unaishi, kwa nini uko duniani, mitazamo yako ya vitu ikoje, unajenga mitazamo fulani juu ya mambo fulani, unaangalia mahusiano yako na jinsi unahusiana na watu. Lakini in really sense mtu anajitambua ni yule mtu ambaye uwepo wake yeye katika eneo lolote lile unaleta matokeo chanya, kuanzia namna anavyoongea na watu, namna anavyogusa maisha ya watu, namna anavyofanya mambo yake binafsi, namna anavyoruhusu watu kusogeleana na yeye. Lengo lake ni kuleta matokeo chanya. Mara nyingi tunaamini hawa ni watu ambao wanajitambua kwa uwezo, kwa sehemu kubwa. Lakini tunaposema wanajitambua, nataka ielewe kwamba hatumaanishi wamefika mwisho. Ni kwamba wamesogea haya compared kwa wengine, yani wako juu kuliko wengine. Yani anaelewa kwa nini anafanya hivyo, anaelewa kwa nini anafanya kazi, anaelewa kwa nini awe mtu bora kama baba, anaelewa kwa nini awe mtu bora kama mama, anaelewa kwa nini awe mtu bora kama Muislamu safi, anaelewa kwa nini awe mtu bora kama Mkristo msafi, anaelewa kwa nini atimize majukumu yake kama mwanajamii. Anaelewa, anaanza, ameelewa, ameapa maisha yake maana. Ameapa maisha yake maana, yasiwe maisha ya hovyo ambayo yako holela. Huyu ndo mtu ambaye tunasema amejitambua. Na utamwona kila siku anasogea hatua moja na anazidi kuwa mtu bora zaidi. Ni mtu ambaye anatengeneza matamanio ya watu kutama, na I wish niwe kama Kamurini. Natamani, yani kuna vitu kimuona Kamurini, I just love them. Natamani na mimi siku moja nifike bali. Kuna namna nikimuona Moses natamani, kuna namna nikimuona fulani. Kwa hiyo anakuwa anaanza kuset example. Unasema huyu anajitambua. Kukiwa na jambo mahali akitokea, suluhu inaanza kuonekana. Hata kama sio 100% lakini kuna mwanga atatoa. Hawa ndio watu wanasema huyu anajitambua, anaelewa kwa nini yuko duniani, anajua purpose yake nini, anaisaidia jamii. Na kuna mambo ya kujiuliza, mama, kuna maswali magumu ya kujiuliza. Wanataniaga watu, tunawaambia kwamba ikifikia mahali kwamba kuna changamoto ndani ya familia, alafu unapoonekana watu wanajuta kwamba umetokea, kwa sababu ile changamoto itazidi kuwa kubwa, then kuna shida. Ama kuna changamoto kwenye ukoo, alafu ukiitwa kwenye kikao watu wanalalamika, sasa kama Moses ameshakuja basi issue itakaishi leo. Ama kuna changamoto kwenye kampuni, alafu ukitokea watu wasema nafuu asingekuja, yani huyu ndio hii balaa imekuwa kubwa. Then kuna tatizo la namna ambavyo wewe mwenyewe upo na jinsi una mienendo yako. Yani kuna neno siku hizi limekuwa popular sana, wanasema the vibes, the vibe ambayo unaileta eneo fulani. Je, is it solution oriented ama ni problem creating? Yani inatusogeza karibu zaidi na suluhu ama na wataniaga watu kidogo tuliosogea umri, naambia kama umefika miaka 40 huku miaka 45 alafu hamna hata mtu mmoja kutafuta kwa ushauri, kuna tatizo mahali.
Na suluhu au tatizo.
Yaani hujawahi kuuliza, yani hata ushauri kidogo, kuna shida iko mahali. Yaani ndio ile unasikia mzee jamaa mzee lakini ovyo tu, yani mtu mzima ovyo, huyu hamna shida. Na ndio maana kuna watu ambao bila kujali umri wao they are respected. Jambo linatokea kwenye ukoo unasikia mtafute fulani, hata kama ni kijana mdogo akiulizwa anasema jambo linatokea kwenye kampuni, unaambia hebu hilo muulize huyu, hebu fulani njoo kidogo tushauri hapa, regardless ya umri.
Ya umri.
Hapo ndipo nasema huyu amejitambua, kuna namna ameshaona achukulie maisha yake yawe ya impact kwake binafsi na kwa jamii inayomzunguka.
Na watu wengi waliojitambua mara nyingi utagundua kwamba wanajua maisha yao, yani uwepo wao hapa duniani ni si kwa ajili yao binafsi peke yao, ni kwa ajili yao wao wenyewe kama binafsi, kama mtu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya jamii kwa ujumla, kwa ajili ya eneo la kazi ama shule anapofanya, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya msikiti wake, kwa ajili ya kanisa lake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ameshagundua uwepo wake unategemeana mambo mengi na unaenda zaidi ya kile ambacho ni yeye kama yeye. Sasa hawa watu mara nyingi namna wanavyoishi, kabla hajafanya jambo anajiuliza, hivi hili jambo lina tija kwangu binafsi na kwa familia na kwa jamii na kwa msikiti na kwa kanisa na kwa shule na chochote kile.
Mm. Mhm. Sasa umekuja vizuri kweli. Mhm.
Na wanakumbuka pia, watu hao wanakumbuka kwamba familia ni zaidi ya ile familia yake, anakule alikotoka, alikozaliwa, ana hii familia anayoitengeneza kama Mungu amemjalia mke, mchumba au chochote kile.
Mm. Mm.
By the way, kuwa na familia sio lazima iwe. Sasa hapa tu kuna issue ya definition ya familia. Watu wengine wanasema kama hamna ndoa hamna familia. No, as long as una date there is a possibility ya familia kutokea.
Mm.
Whether iko kisheria, iko sitaki kwenda huko, lakini as long una date, kama una date Ijumaa jioni mpaka Jumatatu alfajiri, yani as long as you are dating something somewhere, possibility ya familia it happens.
Mm. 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 Can happen.
Na familia si lazima watoto mpaka watokee, as long as kuna mtu ambaye unamconsider kama mwenza, whether kwa siri ama nini hiyo.
Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo, na anaheshimu hata kule kwa in-law kule ambapo mwenzake katokea. Huyu ni mtu ambaye kidogo ana mangamuzi, ambaye anajielewa. Ulikuwa unasema kitu kwamba sasa kuna jambo nimesema, karibu.
Mhm. Nilikuwa nasema umekuja vizuri sana. Kwa hiyo kwenye upande wa huu upande upendi sana, lakini mimi ndo nakuleta huku huku. Kwenye upande wa vijana kuingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Mm.
Yeah.
Kijana anatakiwa consider vitu gani? Wa kike kwa wa kiume, both of them. Anatakiwa atilie maanani vitu gani? Kwa sababu kuna mafundisho mengi sana mtaani aisee. Yaani kila mtu ana funzo lake siku hizi. Social media ukiingia, yani watu kila mtu ana funzo yani kwa kifupi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mhm.
Kabla ya kujibu hilo kwamba kijana aangalie vitu gani ama aone nini kwa mwenza wake, ndio swali lake.
Mm. Mm, mm, mm.
Mimi ninataka nirudi tu nyuma kidogo niseme kwamba kijana anayejitambua ama kijana anayejielewa ana faida nyingi kwenye sehemu nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Familia nimeshazitaja sana hizo kitu.
Mm, mm.
Na sasa kijana anayejitambua akiingia kwenye mahusiano au mahusiano, possibility ya mahusiano kukua ni kukua na wanasema existing na kukua na
Mm. Na kubaki.
I don't know kama ni kubaki, yani kukua na kuendelea kuwepo inakuwa ni yani possibility ya mahusiano kuendelea kuwepo ni kubwa.
Mm. Ya kuendelea kuwepo. Mm.
Sasa inatokea vizuri zaidi pale anapokuwa anayejitambua kakutana na anayejitambua, mambo yanaenda vizuri.
Mm. Jitambue vizuri.
Sasa unauliza swali kwamba aangalie nini ili ajue kwamba huyu mtu anajitambua ama la.
Mm. Mm. Mm.
Mimi cha kwanza ambacho naweza kujibu kwamba kabla ya kutafuta anayejitambua, jiulize wewe mwenyewe unajitambua.
Mhm.
Yaani kabla ya kutafuta kwamba nataka kudate anayejitambua, jiulize wewe mwenyewe unajitambua.
Mm.
Yani ukianza na hilo kwanza, yani wewe, yani unapoamka asubuhi unasema sasa natafuta au mpenzi ama mchumba ama girlfriend ama boyfriend anayejitambua. Anza swali la kwanza, wewe unajitambua? Ukishangamua kwamba unajitambua, then possibility ya kuvuta na kupata sumaku ya mtu anayejitambua. Kuna misemi nyingi wanasema huwa watu wengi wanapataga watu wanaoendana nao. Sasa sitaki kuingia huko sana, nitaweza kukwaza watu wengi.
Mm.
Lakini kuna kabla ya kutamani mtoto wa mwingine awe na quality fulani fulani. Mimi nataka mchumba wangu bana awe ni mtu anajielewa, yani mtu anajielewa, kanaye unaongea anasikika, anaongea sense, wewe unaongea sense.
Mm.
Mimi nataka mchumba wangu, yani mchumba wangu awe ni mtu ambaye sio mtu wa king'ang'anizi, ukimwambia kitu anaelewa, ukiambiwaga unaelewa. Mimi sitaki mtu ambaye anaweka vitu rohoni, sijui wewe unaekaga rohoni, uwekage rohoni. Kwa hiyo unakuta wewe mwenyewe unatamani mtu asiye nuna nuna ovyo. Unasema unaweka kweli kwamba asiye nuna nuna ovyo.
Mm.
Wewe mwenyewe bingwa wa kununa.
Unatamani, unasema mimi natamani mtu ambaye matumizi yake ya hela yanajielewa. Wewe mwenyewe matumizi yako ya hela hayajielewi.
Mabovu.
Kwa hiyo mimi ukiniambia mtu aangalie nini, mimi ninakwepa hilo kulijibu na kuambia mtu afanye nini kwanza then aangalie. Yaani kwa hiyo mimi nafikiri turudi nyuma kidogo kwamba kabla ya kutafuta anayejitambua ili kuweza najua lengo natamani vijana waweze kuwa na mahusiano ambayo ni mazuri na sustainable yenye kuwasaidia kuwa na afya, wao wenyewe wajitafute mpaka wajipate.
Mazuri. Yes, yes.
Yaani kijana yote wa kiume na kike ajitafute, ajipate, ajielewe kama kijana, asimame, awe ni mtu anayejitambua, then apate mwenza anayejitambua, then watajenga mahusiano bora. Sasa kijana afanye nini? Ndio hilo swali lako yeye kabla, mimi nataka nijibu yeye kabla afanye nini. Cha kwanza ajitafakari na kuyapa maisha yake maana. Kwa nini anaishi hivi na kwa nini anaishi? Hilo swali linaweza kuwa na majibu mengi sana, lakini mwisho wa siku jibu ni linaweza likawa limoja au lifupi. Tunaweza kusema ni ukitaka kuishi maisha ya mtu anayetambua, uwe ni mtu ambaye anatamani kuacha alama. Na kwenye alama sasa usije ukaanza kusema nataka niwe mwizi nitaacha alama. Yaani kwenye alama hapa tunazungumzia alama chanya. Kwa kijana afike mahali ajiulize hivi kweli mimi leo hii nikiulizwa maisha yangu ninayatumiaje katika kuacha alama chanya katika jamii, awe tayari kulijibu hilo swali kwamba kwa uendeshaji wangu wa bodaboda na jinsi ambavyo nina adabu katika kazi hii, kuna jambo linatokea nyuma yake, ninaweza kuifidi familia yangu. Mimi sio mmoja wa vikundi vya wakora, mimi sifanyi hichi. Kwa hiyo kuna alama fulani naiacha. Aanze hapo kuacha alama. Kwa nini naishi? Nataka kuacha alama, nataka kuacha kitu ambacho kitaiacha hii dunia mahali bora kuliko alivyoikuta. Kitaiacha familia yake mahali bora kuliko alivyoikuta. Kitaiacha jamii yake mahali bora kuliko alivyoikuta. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya awali kabisa. Na inapatikanaje? Inajengwa kwa tafakari za kina za muda mrefu. Lazima wanarudi nyuma kujitafakari, kupata muda wa kupumzika ili kuweza kuingia, kuzama, kujitafuta, kutafuta mazingira, ndio hiyo mambo, mpaka mambo ya meditation yanakuja huko, muda wa kukaa mbali na distraction, ana uwezo wa kuweka simu pembeni na kujiuliza swali gumu, hivi nataka kufanya maisha yangu na kwa nini naishi? Kwa hiyo cha kwanza kabisa afike mahali afanye maamuzi, apate maana ya maisha yake. Sasa akishaipata maana ya maisha yake, anakuja ajiulize swali la pili, matendo yangu, maneno yangu, mwenendo wangu, namna ninavyo interact na watu vinasaidia mimi kuacha ile alama ninayo. Sababu anaweza akafika wala akasema natamani kuacha alama chanya, watu wanikumbuke kwa mambo bora. Kwa hiyo kwa hii kazi yangu ndogo ya kinyozi nitakuwa nafanya hivi. Ameamua, amegundua kwamba yeye kwa kinyozi wake ataacha alama. Amegundua kwa dereva bodaboda wake, amegundua kwa kuuza duka, amegundua kwamba, alafu anasema sasa matendo yangu ndio wa kwanza aongee vizuri na watu. Maneno yangu hovyo kabisa. Kazi hakuna uaminifu. Umeelewa? Jinsi akikutana na mtu, jinsi anamjibu mtu, hamfanyi mtu akarudi tena kwenye ile kazi. Kwa hiyo mtu anayejitambua ni yule mtu ambaye anajua kwamba matendo yake, maneno yake, mwenendo wake kuna alama unamwachia mtu. Na zile alama zinazomwachia mtu na ile memory inabaki kwa mtu kwamba huyu Kamurini leo nimekutana naye kaongea na mimi hivi, zile ndo zina create what we call future decisions, kwamba namna utakuja kurelate na mimi kesho najengwa leo kwa jinsi ambavyo nimeinteract na wewe, nimekutana na wewe ndio nimeongea, kwa na jinsi ambavyo nimekuachia jambo, either ndio hiyo alama chanya, au nimekuachia maumivu moyoni, au nimeshindwa. So whatever ninachokifanya leo kinaamua kesho yangu mimi. Kwa hiyo mtu anayejitambua ni yule mtu ambaye anajua kila tendo analolifanya ni tofali linajenga kesho. Kwa lugha nyingine ninayosema ni kwamba sisi watu wote, wewe na mimi na yeyote yule anayetazama au kusikiliza, ni zao la matendo mengi mbalimbali ya nyuma bila kujua tumeyafanya, tumeyaongea, tumeyashiriki, tumekuwa sehemu, tumefika hapa.
Okay.
Tunaelekea wapi? Kwa hiyo akishajitafuta ile, narudi pale swali lako, akishajitafuta akasema mimi nataka maisha yangu, maana ya maisha yangu ni, akaja upande wa pili sasa matendo yake, maneno, mienendo, namna anahusiana na watu vikaendana na lile wengine wanaita kusudi na nini na nini.
Vikaendana na umaana.
Then sasa tutaanza kuona, wala hahitaji kutuambia. Unajua watu wana ile tabia, anatoka anasema kuanzia leo mimi kijana najitambua, nimejielewa. Hauhitaji kutuambia, tutaona tu kwamba da kuna kinyozi wa tofauti, da kuna bodaboda wa tofauti, Kuna muuza duka wa tofauti, kuna mwanamuziki wa tofauti, kuna mwalimu wa tofauti. Huyu mtu si, yani there's something ndani mwake, kwa sababu tayari yeye mwenyewe kangamua. Then sasa automatically inachotokea ni nini? Watakaokuwa wanamzunguka ni watu wa aina mbili, walioko kama yeye ama wanaotamani kuwa kama.
Yeah.
Kwa sababu hii inaenda mpaka unaendaga wapi, we unaspendi muda wako wapi? Kwa hiyo kule unapospendi muda wako pia patakupa aina ya watu wale. Kwa hiyo unakuja lile jibu zile, atafute mtu wa namna gani? Sasa sijui kama
Kwa hiyo definitely hawezi kupata mtu nje ya anakoendaga.
na kuendaga sio lazima physically, yani hata namna unavyoishi tu. Yani tutajadili kwa muda mrefu sana hapo, lakini uwezi kuwa na yani sasa sijui nitumie mfano gani hapa. Kwa dunia ya leo hata aina ya pages unazofuata kwenye Instagram zina uhusiano mmoja na namna fulani na katabia kako fulani, na zile pages za watu.
Exactly.
Kwa hiyo wale watu wanaokuwa marafiki wako wanakuwa na vitabia fulani vinaendana na wewe.
Exactly.
Unaweza ukakataa kabisa sana. Aina ya biashara unaofanya ukiichunguza ina kanamna fulani inahusika na vitabia vyako, mwenendo wako.
Ni kweli lakini unaongea.
Thank you. Huwezi kuwa mtu huwezi kusema mimi ni kijana bora kabisa, ninajitambua, nimeamua kuacha alama, lakini nyuma ya pazia unafanya biashara za magendo. Tayari kuna issue. Unaweza kuwa unasema lakini uishi.
Wish, yes.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sisi tunakuwa zao, sisi ni zao ya kile tunachokisema, tunachokitafakari, tunachokifanya.
Na Mm.
Sasa ndio inakuja swali lako, ampataje, aangalie nini?
Mm.
Sasa akishakuwa sumaku ataanza kuleta watu fulani fulani. Akishakuwa sumaku yeye ataanza kujikuta either amesogea kwenye maeneo fulani ama amekaa na watu fulani fulani, na yeye atakuwa anawaangalia kutoka na lile jicho la yeye kujitambua.
Mm.
Lile jicho la yeye kujitambua. Kwa hiyo atajua kwamba mimi ni mtu ambaye niko very careful na jinsi naongea na wateja, naongea pia na watu kawaida, namna ninavyofanya maisha yangu. Ningetamani hata mwenzangu asije kawa ni mtu ambaye anabwatuka sana.
Mm.
Tick number 1.
Mm.
Navojali watu wenye shida, ninapenda nione wamesogea hatua moja mbele. Ningetamani nisije nikapata mwenza ambaye siku moja tukiwa nyumbani wamekuja watu wana mahitaji akawafurumusha nyumbani.
Mm.
Imagine unaenda kwa mchungaji unaishi, afu mama mchungaji anakufumua, au unaenda kwa mchungaji ambaye ni mama afu baba mchungaji anakufukuza kwa sababu yeye kwake atakagi watu. Inaanza kuconflict between ile alama unayotamani kuiacha unajitambua na huyu mwenza wako, kwa sababu mwenza wako wa kike wa kiume kuna namna ambavyo atahusika kukusaidia wewe kufikia destiny yako.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaanza kugundua kwamba kwa jinsi ambavyo mimi naangalia mambo ya kihela, ninatamani nipate mtu ambaye kidogo ana discipline ya hela ili tuweze kusonga mbele.
Mm. Mm. Mm.
Shida inatokea wapi? Huwa hatufanyi maamuzi ambayo tumeyachakata kwa muda mrefu.
Yeah.
Tunafanya maamuzi, yani mimi naitaga maamuzi mihemko.
Mm. Ya kukurupuka.
Maamuzi mihemko ni yale ambayo yanajilenga sana kwenye ile unachokiona. Sasa mimi nimetoka Arusha kidogo, napenda kusema kwa mfano wakaka wengi, wadada wana wakaka wengi akiona pisi, yani pisi ile imemvutia tu pap, yeye anasema huyu ndio mke, bila kufanya ile deeper analysis kwamba hivi sawa na good looking, je, tabia, mwenendo, namna anavyoangalia, namna anavyofikiri, beliefs zake, vitu anavyoviamini, mitazamo yake.
Mm. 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 Mm.
Utajisikiaje leo umekutana na mtu baada ya kumuona unakuja kugundua ni bingwa wa kwenda kwa waganga, yani yeye na waganga, akikoa waganga, akipiga chafya waganga, ni kitu ambacho wewe ukipendi. Utajisikiaje? Ukufanya ukuchukua muda.
Si anatafuta suluhu lakini Moses.
Lakini sio suluhu ambayo unaiamini. Kwa mfano, hiyo suluhu ambayo unaiamini.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa umekuja kukutana na mtu ni mshirikina, yani kila anachokifanya yani kwake ni ushirikina, wewe huamini katika hilo, mnaanza kuona shida. Sijui kama nakujibu swali lako. Kwa hiyo mimi natamani huyu kijana ambaye tunasema anatafuta mahusiano sahihi aanze yeye kujiposition. Kwa lugha nyingine na kwa ufupi, ninachopigia kelele hapa, you become the brand you want to see.
Mm. Mm. Mm.
Uwe chapa ile unatamani kuiona kwa watu wengine, alafu sasa ndo uende ukatafute watu wanaoendana na wewe. Sijui kama hiyo inajibu swali lako.
Yeah. Sasa kuna kitu nilikuwa nawaza hapa Moses, wakati unazungumza nikajiuliza, hivi unapewa wa kufanana naye au Unapewa wa kuendana naye,
Yeah, ndio. Sasa ila kupewa na kupewa ama umesema kupewa ama nini?
unapewa unaye wa kufanana naye au unapewa wa kuendana naye.
Sasa hilo kwanza umeongelea from a certain religious perspective kwamba kuna dini naamini unapewa, si ndio maana yake? Mimi nimeongelea, sitaki kuongelea sana upande wa dini sababu naamini sio wote wanatusikiliza wanatoka katika imani hiyo. Mimi naamini unakuwa kile, mara nyingi unakuwa kile ambacho unakifanya. Unakuwa kile ambacho unakifanya.
Unakifanya.
Na unaposema unakuwa kile ambacho unakifanya kwamba you become what you do. And in the process of doing ama in the process of being, una attract vinavyoendana na
Na mimi.
unachokifanya, unachokiamini.
Kwa sababu najiimagine.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine unasema unapewa unayefanana naye. Tunaposema unapewa unayefanana naye, kwa hiyo kwa imani ya dini hiyo ama kwa imani ya Kikristo, kwa very specific, hatumaanishi kabisa atakuwa 100% na wewe. Anaweza kuwa ni mtu ambaye anaweza kuchukuliana na tabia zako. Mimi ninavyoamini, hawezi kuwa 100% kama wewe, lakini mtu ambaye hiyo tabia yako haina shida naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye hiyo, yani
Kwa hiyo tunapewa kuendana naye.
sasa hiyo Kiswahili tu kuendana naye, kufanana naye, whatever it is.
Kwa sababu Moses, imagine wewe hivyo ulivyo, afu ukapewa anayefanana na wewe. Yaani mnafanana kitabia.
Hapa ni issue ya kilugha tu. Lazima yani nikwambie tutabishana muda mrefu. Lakini wapenzi waliodumu muda mrefu wana tabia fulani fulani zinazofanana. Inaweza sio zote.
Lakini sio zote.
Lakini huwezi kufanana mtu yote hata umezaliwa, lakini wana tabia fulani fulani zinazofanana. Ninakuambia hichi kitu tutaweza kubishana muda mrefu. Kwa mfano, ni lazima wana uwezo mzuri wa kuvumiliana. Na hiyo haiwezi kuwa upande mmoja. Tunaweza kusema mimi navumilia 80% na yeye anavumilia 20, lakini anavumilia.
Yeah, sure.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna huyu tuna huyu sawa sawa, mimi nakubali, mimi napenda kutoka, lakini sitoki sana. Mimi natoka tu katika maisha yangu kutoka kwangu 20%. Yeye kila siku anatoka, lakini mnatoka ni watu outing. Kwa hiyo mara nyingi ukishaona watu wamekaa muda mrefu, utagundua kuna namna, kuna vitu ambavyo vinawaweka pamoja na vimekuwa embedded kwenye tabia.
Pamoja.
Sisi ni zao la tabia. Utasikia mtu anakuambia huyu mpenzi wangu mimi, sesi, yani katika watu wanaonipasua kichwa ni huyu baba ama ni huyu dada ama ni huyu mama au ni huyu mke au ni huyu mume, lakini nampenda sana kwa sababu yani tukitokaga, unaona eh? Kwa kuna kitu ambacho wanafanana kinachowasmaku pamoja, yani tutaongea. Ama unakuta wengine watavurugana kwenye dunia yote, lakini wakija kwenye ile faraga, kile ndo kitu wao wawili wanaendana nacho na wanakipenda na kinaweka pamoja.
Pamoja.
Kwa hiyo mimi naamini tunaweza kusema kuna eti tuna inaweza sijui, yani hiyo sasa ni swala la lugha tu.
Kwa hiyo kuna kimoja wanafanana, lakini kuna kimoja wanaendana.
Yaani kuendana, kusema kufanana hatumaanishi copy, labda ni udhaifu tu wa kilugha labda.
Ndio hilo swali langu sasa.
Yaani hatumaanishi kwamba we ni copy photocopy ya kitu kingine. No, hatumaanishi hivyo. Like labda for the sake of understanding.
Kwa sababu ukipewa kufanana naye ukiwa mbishi na huyu akawa mbishi, huoni kwamba moto utawaka?
Mimi nitakwambia tukishaona kuna mtu mbishi, hata kama yule mwingine ubishi wake uone nani, with the fact kwamba unaweza mimi naamini with the fact kwamba unaweza kuvumilia ubishi wa mtu, kuna kaubishi fulani nao unako sema kana kujaga sehemu fulani ambapo watu wengine. Kwa hiyo yani tutaaju sana, lakini mtu ambaye ubishi haumpi comfort hawezi kukaa na mbishi. Nikisema hivyo, nikisema unaumpi comfort haina maana kwamba eti anaufurahia, lakini kuna wakati naye anajua kuutumia. Utasikia mimi bwana naishi naye tu lakini mbishi. Hata yeye anayesema kuna somewhere somehow, hata kama ni 10% ana hizo aspect.
Hata kidogo, lazima.
Yani tuta debate hapa, mtu atakwambia mimi huyu na yeye yani kama hivi yani, lakini ukiwakuta in really sense unaona kabisa kuna similarity fulani. Sasa kama unasema kuendana naye, naweza kukubaliana naye.
Wa kuendana naye kwamba
Yes. Na nitoe tu wazo langu kwa uzoefu wa umri nilionao. Watu wengi wanadanganyika na wanavyoviona juu kwa juu. Yani the outer part of watu vingi, vitu vingi.
namaanisha nini?
Ndio maana unasikia mbona Moses anaongea sana lakini mke wake ni mkimya. Hiyo si umeona kwa nje tu, wewe unajuaje? Yani how deep do you know?
Kwamba mkiwa
Tukiwaga mimi na yeye naongea nini? Unajua watu wanakuambia yule jamaa endana kabisa na yule. Wewe umeona wapi?
Asante.
Umeona kwenye mall ama umeona kanisani? Ama umeona barabarani?
Tusemee kidogo maana sisi tunaongea sana tunaonekana.
Sijui unaelewa eh? Yani kuna watu au kuna mtu mwingine anakuambia ile marriage is perfect. Ile imetengenezwa ki Instagram, yani tunataka ki Instagram ya pia hivyo.
Mm.
But do you really tusiwe wepesi kufanya maamuzi kwa vitu watu wanavyochagua kutuonyesha ama wanavyochagua kuvistage.
Mm. Mm.
Sio nikisema hivyo naelewa.
Yeah.
Hasa kwenye mambo ya mahusiano na mafanikio. Kuna vitu vili vinavuruga sana watu.
Mm.
Mahusiano na mafanikio, hasa ya kukusanya mali, maana ya fedha na belongings.
Mm. Mm.
Tusiwe wepesi kuconclude kwa tunavyoonyeshwa na wale wanaochagua kutuonyesha.
Mm.
Yaani mtu anachagua kuonyesha hivi. Hiyo ni kile amechagua. People report what they choose to report, ama people stage what they choose to stage.
Exactly. Yes.
Lakini kitu kilichoko nyuma ya pazia ni kinaweza kawa ni kile kile ama tofauti kabisa na kile.
Tofauti.
Kwa hiyo mara nyingi tusianze kupambana kwamba mbona unavyosema, mbona yule kaka ni mpole sana.
Mm-hmm.
Wewe upole wake si umekutana nao mtaani tu. Wewe umeshamkuta jamaa akiwa anabweka akiwa na huyo mtu pekee one to one. Hujui.
Mm, hujui. For sure.
Kwa hiyo ukitaka kumuelewa mtu vizuri tena utashindwa kumuelewa 100%. Lazima umespend muda mrefu sana kukaa naye na pia na kukaa na wale wanaokaaga naye.
Mm. Mm.
Watakwambia hujui tu. Na kuna watu wengine wanapiga kelele huku nje, kelele mingi, lakini wakifika eneo la tukio nyumbani ni kama mbwa koko. Lakini wanasema mbona jamaa yuko bold, mbona dada anaongea sana, yule mume wake ametulia.
Mm.
Ni kwa sababu huyo akifikaga nyumbani ana tune down to the rhythm ya nyumbani.
Mm.
Kwa sasa tusiwe wepesi sana wa kudanganyika na tunavyoonyeshwa vikatustress sisi kuvifanyia maamuzi ili tuwe kama wao.
Mm. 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 Social media hizo.
Tuwe natural, tuwe original, tujitafute wenyewe.
Mm. Tuache tu. Mm.
Yeah.
Tushughulike na vya kwetu.
Yes, ni vizuri kujifunza kutoka kwa watu, lakini usidanganyike sana na unavyoviona, hasa dunia ya leo ambayo social media ndo mtawala mkubwa wa influence namna tunavyojenga mitazamo. Furahia kuona, furahia kutazama, furahia kusikia, alafu changanya na za kwako, alafu jiulize uhalisia ukoje.
Mm. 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 Kwa hiyo usitamani ambacho ukijui kwa kifupi.
Mara nyingi sasa sitaki kwenda huko sana, lakini kuna a lot of issues. Nitakupa mfano mdogo tu. Kuna watu ambao wanapenda kupambana kuonekana kama wamefanikiwa badala ya kufanikiwa.
Yes, yes.
Umeelewa eh?
Yeah, sure.
Ni watu ambao ukitoka nao ukaenda ukanywa nao kahawa, ukanywa naye juisi, ukanywa naye ukala naye chakula cha mchana, ukaagiza pizza ikaja mezani, ukaagiza sandwich ikaja mezani, hata kama alipia atapiga picha. Alafu akiiposti huko anatusumbua kwamba a moment in Masaki, lakini si yeye anayetoboka mfuko.
Mm.
Tena hapo alipokuja labda hata amekuja pia na kukopa.
Mm.
Sijui kama unanielewa najaribu kusema.
Nakuelewa. Yeah.
Kwa hawa ndio watu wanatutesa, yani tunateseka wale watu ambao tunatamani na kuna homa nyingine tena kwa jamii. That is my icon. It's a very good thing. Have your icon, have your role model.
Mm.
Lakini embu na wewe jitafute kidogo. Ni good kuwa na watu ambao unawaheshimu kama role models. Very good. Lakini sometimes don't be deceived by what you see.
Mm.
Ni muhimu kuwa na role models wako, ni muhimu kuwa na watu unao appreciate, ni muhimu kuwa na watu wanaokuonyesha njia. Lakini kuna wakati ambapo unatakiwa uende beyond kile wanasema unapata wanachokisema, then una customize, ama unapata unachokiona kutoka kwao, then unajiuliza kama it works in your surrounding na kina ukweli kiasi gani. Tumeona vitu vingi watu wametuonyesha kwenye social media ambavyo vimefeli kuwa sustainable.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ninarudi pale pale kwenye swala lizima la vijana kujitambua. Yote haya yanazungukia pale kwamba tukishajitambua, ukajitambua ni nani.
Mm. Yako pale pale.
Kuna vitu mimi nikiwa naongea na vijana ambao wako makazini nawaambia kitu kimoja. Kwa mfano, mkiwa kazini mnapokea shilingi milioni 1 vijana watano. Hiyo milioni 1 hailingani kwa mtu anayejitambua.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ile milioni 1 ya wale vijana watano, wao wa kike na wa kiume, kila mmoja na thamani yake kulingana na namna anaishi, kulingana na namna anaamua kufanya mambo yake, kulingana na alikotoka, kulingana na majukumu alionayo, kulingana na umaana aliyoamua kuipa maisha yake. Kwa Kuna mwingine ambaye ameamua mshahara bata, mshahara bata, mshahara bata, yani mshahara starehe, mshahara starehe. Ile milioni 1 ina maana tofauti. Ile milioni inakuwa equivalent to baadhi ya bottles na nini na nini na sehemu za kwenda.
Mm.
Lakini kuna mwingine ameamua mshahara nitaweka kuku bandani, nitalima mshahara, nitanunua vipande mshahara, nitanunua ardhi. Wote hawa wana ile milioni inakuja tofauti tofauti, na thamani ya hela inahusiana sana na social support system yako ulionayo. Kuna watu ambao ile milioni kijana akiipata, kuna watu wangapi nyuma wanaisubiri, na kuna wengine ile milioni haimsubiri mtu yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea. Kuna watu wengine they have everything supported, ya yeye kuanzia nyumba anaishi ni ya kwao, gari anatumia ni la kwao, mafuta anawekewa.
Yeah. Mm.
So huyu kijana namna anangamua mangamuzi yake na uhusiano wake ya hela haiwezi kuwa sawa. Kwa tunapozungumzia kijana anayejitambua kwenye eneo zima la familia, ni yule mtu ambaye anaweza kutusaidia kifamilia. Tunapozungumzia anaweza kusaidia, anaweza kuwa mfano, anaweza kuwa analeta impact sahihi. Tunapozungumzia eneo la kazi, ni wale watu ambao wanajua kwa nini wameajiriwa, umuhimu wao kufanya kazi yao kama kwenye ajira vizuri, umuhimu wao kutumia ule muda kuleta impact, umuhimu wao kuifanya ile kazi kuwa bora kuliko walivyoikuta. Tunapozungumzia jamii, ni wale watu ambao wamekaa katika jamii. Wote hawa hivi vitu vinakuwa connected kuanzia kwenye familia, eneo la kazi, perspective yake na jamii, namna na impact watu. Vyote hivi vinafika wanasema sasa hakika huyu kijana aitambua.
Mm.
Na mara nyingi ukiweza kujigamua hivyo, ndipo pale ambapo hata huyo unayempenda ama unayetamani akupende, ama aina ya watu utakuwa unawafuata kwa maana ya kuwatongoza, ama wanaokuja kukutongoza, mtakuwa mna similarities fulani fulani.
Mm. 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 Sawa. Kwa hiyo Moses, mimi nina swali moja hapa.
Yes. Karibu. Yeah.
Wewe kidogo ni mtu mzima, tena mtu mzima mwerevu, sio?
Nazidi kung'ang'amua siku hizi kwamba umri umeenda, siku zimeenda, siku zimesonga.
Siku zimesonga. Kwa hiyo
Na napenda kuambia watu anything above 40 time is up.
no, 40 lakini bado ni kijana.
Yeah, ni kweli, lakini kwa lifespan ya Mtanzania sitaki kujadili ni muda gani, lakini assuming hata kama unaishi miaka 80, ushagusa 40, si nusu imekula.
Mm. Yes.
Kwa hiyo una miaka mingapi ile? Kwa hiyo kama una 41 miaka, kama ukifika 80 una miaka 39. Kama una 45 una miaka 35. Time is moving. Kwa hiyo nakuelewa ukisema nimekuwa mtu mzima. Tuendelee.
Sawa Moses.
Yeah.
Vijana wengi wanakuwa confused kati ya, yani ni kama wanashindwa kutofautisha kati ya mapenzi ya hongo na mapenzi ya kweli.
Yeah.
At some point in your life I think na yani una uwezo wa kung'amua hili as a man.
Okay.
Kwa hiyo sasa kuna kijana mmoja alinifuata inbox akaniambia, bwana dada, mimi na mwanamke wangu nilimchomoa, sijui it looks like alikuwa na mahusiano mengine afu yeye akapambana akampata. Lao sasa anatumia vitu fulani, yani ni kama tumevocha tume whatever, ili kama aweze kumkeep yule mwanamke.
Yeah. Yeah. Sawa.
Je, kwa mtazamo wako wewe unadhani hongo inaweza kusustain mapenzi?
Ndio. As long as itaendelea kuwepo. Simple. No, unajua bana, kitu chochote kinajengewa misingi kwa namna kinavyoanzishwa. Unielewa vizuri eh?
Yeah, nimeshakuelewa.
Kwa hiyo mimi kuuliza kwamba hongo inaweza kusaidia mapenzi, nakujibu ndio.
Kwa hiyo ikikata?
Ndio, kwa maana si ndio iliyojengewa msingi wake kuanzia pale. Ili jambo mimi naliangaliaga kwa mfano mdogo sana. Tulipokuwa wadogo, siku hizi sioni sana. Tulipokuwa wadogo, as much as tulikuwa mimi nimezaliwa mjini sana. Lakini as much as tulikuwa tumezaliwa mjini, bado kulikuwa kuna vitu fulani tunafanya, kwa sababu ilikuwa ni mjini, lakini by then nilizaliwa Arusha, ni miji ambayo bado kulikuwa kuna vitu vya asili. Ulikuwa unaweza kuona ndege wengi, njiwa, njiwa, kwa sababu bado kulikuwa kuna viporipori hapa na pale. Kulikuwa na michezo ya kutega. Siwezi kusema kuwinda, ni kutega njiwa, ama Arusha kuna ndege hata kitorondoo. Yaani tulikuwa tunafanya nini? Tunachukua ungo ama karai ama dish, anything that inaweza kuwa na hilo umbo la karai la ungo, hivyo tunalisimamisha, tunaweka kijiti, tunakifunga kile kijiti na kamba, tunaenda mbali na ile kamba, tukwamba ndege akiingia pale unavuta Anabakia kule pum.
Yeah, sure.
Umenielewa? Lakini sasa tulikuwa tunafanya nini ndege aingie kule? Tulikuwa tunatupia mahindi. Yaani unatupia mahindi ama mchele, unaanzia kule, unaweka, anakuja akiula, anakuja akiula.
Yeah. Mpaka ananasa. Okay.
Umenielewa?
Mhm.
Kwa hiyo akiishia njiani kama yameisha, haizi ingia pale.
Mm.
Kwa hiyo lazima yale mahindi yalikuwa yaende mpaka ndani ya ule mtego, umfungie kule.
Mm. Yes.
Kwa yani unatupa punje za kumleta.
Mm.
Zikikata si ataacha kuja, sababu ndicho umemwambia, yani ndicho umemwambia ndege njoo kula, njoo kula, njoo kula, bila yeye kujua unampeleka wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye mapenzi hayo naita ya hongo ni vile vile.
Mm.
Na umetumia neno moja vizuri, kupambana.
Mm.
Materialism world inatufanya tunajikuta kwamba ni lazima unajikuta unataka kutoa. Kwa vijana anapambana. Kama umetumia neno zuri anapambana.
Mm.
Anapeleka.
Mm.
Anapeleka. Sitaki kutumia neno, sitaki kutumia hata neno, sitaki kutumia neno mengine ya kisiasa kama vile kama kwenye uchaguzi.
Mm.
Unaenda jimboni unashangaa mtu anaanza kukaa mara kwa mama ntilie yote amewapa unga wa ngano, mara si amewapa hichi.
Mm. Mm.
Anapambana, kuna kitu anakitaka. Kwa hiyo kwenye mapenzi ukiwa umepambana na mimi nikaja kwako.
Mm.
Siku hizi ni both ways, mwanaume au mwanamke. Kilichonileta kwako ni umeni entice, kwa lugha ya Kiingereza, umenivutia na vile ulivyokuwa unanipa, na nothing else imenileta kwako, ndicho nitaendelea kukisubiria kiendelee kunivutia.
Mhm. Mm.
Sasa you need to work so much. Ni kama generator ili liwake, lazima liweke diesel.
Mm. Mm.
Kwa hiyo endelea kuniwekea diesel endelee kuwaka.
Mm. Yeah.
Ukikata umekata. Sio, unanielewa?
Mhm.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza hilo swali nitakujibu ndio, kwamba hongo inasaidia kwenye mapenzi ndio, kama ilijenga msingi wa mapenzi. Lakini kuna ile hali ambayo mtu apart from, yani huyu mtu hakuwahi kuhongwa, hakuwahi kama ni zawadi alikuwa anapataga hata kwa baba yake au mama yake kabla ya kwako.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yani perfume yako moja wewe uliopambana na kamshahara kako is not an issue.
Mm.
Ka outing kako kamoja. Na hapa sasa kuna pointi kubwa sana pia ya malezi.
Mm.
Tunawaleleaje watoto? Yani binti ambaye amekuzwa kwenye exposure, kuna wakati vitu kama hivyo havimzengui, kama inaweza kutumia ile lugha hivi.
Mm. Mm.
Yani hivyo vitu tunavyosema hongo, yani sio issue, yani sio issue, yani kwamba ni lazima apewe hongo ndio.
Mchanganya.
No, it's not an issue. Yani anavijua, yani kisimu chako hicho, kiperfume chako, kidate chako, it's not an issue. Kinakuja kama sehemu ya kuboresha, lakini sio sehemu ya mzizi ya kunifanya mimi nikubali kudate na wewe just because umenipeleka movie. No, mimi nimekuwa nikiendaga movie kabla. I don't know if you getting my point.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo kama mimi nitafanya maamuzi ya kukudate wewe kwa sababu umeweza kunilipia movie, my expectation kwamba ninapenda movie, kwa hiyo utaendelea kunilipia movie.
Mm.
Sio kunilipia movie, nitashangaa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikichagua kuja kwako kwa sababu the first time umenipigia mashopping ya manguo mengi, kwa hiyo mimi nasema da, kwa nguo hizi na ninavyopenda nguo, aisee, wacha tu nikae na huyu dada, ama kwa nguo hizi ninavyopenda nguo, wacha nikae na huyu kaka.
Mm. Yeah.
Ina maana zikikata, the reason to be inaisha.
Inaisha. Definitely.
Unless mimi nimefika mbali hapo katikati nikaamua nikatengeneza reason nyingine ya kuendelea kuwa na wewe. Lakini kama reason ya kuja kwako ni hongo yako, kama reason ya kuja kwako ni hizi outing, kama reason ya kuja kwako ni siku hizi kuna kitu inaitwa drive, yani you take me for drives alafu ghafla bin umekata. Kama reason ya kuja kwako ni hizi perfume, kama reason ya kuja kwako ni na kuna watu wanasema huyu jamaa hata simpendi sana, lakini kwa jinsi ananipa hela, wacha tu nikae naye. Kwa hiyo vile ambavyo vitakuwa vimemleta mtu ndivyo vitaendelea kumweka pale.
Mm.
Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, hongo ina sustain, inasaidia kwenye mapenzi ndio, kama ndio ilijenga msingi. Na nikwambie kitu, nitakupa mifano ya haraka haraka tu. Ukiwa umemkuta kwa mfano, sio wanaume, ukiwa umemkuta mdada anamdate mtu alafu ukajua interest zake ukapambana kuzitimiza alafu ukamchomoa kule, ina maana umeweka price fulani, si ndio?
Mm. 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 Kuna dau.
Ni tayari, si ina maana umeenda beyond kile ambacho yule alikuwa anamfanyia, kama kule alikuwa amebakia kwa sababu ile.
Eh. Mm.
Kwa hiyo hapa labda kule alikuwa anapataga maybe seme outing za kila mara, amepewa labda kagari, wewe ka top up gari kubwa kidogo, uwe tayari pia akija mwingine mwenye dau kubwa,
Kubwa anaondoka.
unless unaniambia kwamba una sijui utapata wapi uwezo wa kutumia hivyo kumleta, alafu akija ubadilishane hiyo thinking ibadilike. Ikitokea, you've won the game. Mara nyingi wanaofurahia ni wale ambao Kwa namna moja nyingine tu kuna ile wanasema natural attraction. Sasa hiyo ni mjadala mrefu. Natural attraction, yani huyu mtoto amevutiwa na wewe na wewe umevutiwa na yeye, then vitu vingine vinakuja kama addition, vinakuja kama ice, that is inaitwa icing sugar na top up on the cake, yani kuiboresha cake, lakini msingi ule upo kwamba naturally I just like Kamurina, Kamurina ananipenda, we click.
Rudisha. And haijalishi kwa chochote.
Haijalishi, we click. Na mara nyingi utakuta watu it's not about unachokimpa, ni kile ni uwepo wako, ni ule utayari wa kumsikiliza, kuwa pale pamoja naye, na lile vibe huwa linanoga sana, linakaa muda mrefu kinoma yani.
Yes, yeah. Yeah. Yes.
Na sasa Mungu akajalia na vitu vingine vikawepo, sasa vinazidi kuongezea vina nani, lakini ikiwa imejengwa na ikiwa imejengwa kwenye misingi ya vitu vya kupeana peana, mara nyingi inaleta struggle sana upande mmoja, kwa sababu hatuwezi kuwa na ni mara chache kuwa na hali ya kiuchumi ya kudumu.
Kuongeza. Yes.
Inaenda inapanda inashuka.
Yeah, inashuka.
Kwa hiyo mara nyingi ikishashuka unaanza kuhofia kwamba atachukuliwa nini. Na ndo hapo sasa inaanza kwa wanaume wengi, inaanza kuleta depression, mambo mengine magumu magumu. Mimi niseme tu, tukijitambua tutakwepa mambo mengi sana.
Haya.
Tukijitambua tutasogea hatua moja mbele, na kijana apambane kujitafuta yeye ni nani, kwa nini yupo, anavyofanya vinaendanaje, vinamsaidiaje, vinasaidia jamii. Automatically pia atajikuta anavutia watu sahihi katika maisha yake, na mwisho wa siku hata aina ya marafiki including mchumba na mke na mpenzi, mwishoni atakuwa the right kind of a person.
Right partner.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Moses Raymond.
Asante sana kwa mwendelezo huo huo Moses, na natumai wana SnS wamefurahia sana mazungumzo haya.
Ndio. Ndio.
Basi uwape social media account yako kama ipo, ili waweze kukutafuta kuone huko.
Yes, ipo na ningependa tu mtu awe very careful ninavyoitamka, kwa maana ina handle moja ndefu sana na ina sababu zake, labda siku nyingine tutazungumza. Mimi account yangu ni Moses Raymond Samora. Kwa hiyo ukiandika Moses unaunganisha na neno Raymond ya Ray alafu Mondi, Raymond Samora is very simple kuandika. Lakini i Moses ya mwanzoni ina double S katika ile M O double S E S alafu Raymond Ray R A Y M O N D then Samora.
Double S E S. Samora, Samora ya R mwisho.
S A S A M O R A.
Alright.
Yes.
Wana SnS, twendeni kamfuatilie huyu jamaa huko Instagram. Anaitwa Moses Raymond Samora kama alivyotamka, basi utampata.
Yeah.
Kama una jambo lingine lolote ambalo ungependa aje kulizungumzia, basi unaweza ukanitafuta mimi au kaenda kwake vile vile direct, lakini huyu jamaa yuko busy sana, kwa hiyo itabidi uwe mvumilivu kidogo.
Nashukuru sana. Hapana, kile nachoweza kufanya nitakifanya tu kwa ajili ya taifa na utukufu wa Mungu. Hakuna shida.
Sawa sawa, kwa vile ameahidi basi mambo yako yatakunyookea.
Shukrani sana.
Asante sana mwana SnS kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Endelea kulike, kucomment. Napenda sana kuona comment zenu zote nzuri, mbaya, za katikati, zote nzuri. Zinatufanya tuendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo endelea comment, like hii video, share na wengine ili waweze nao kupata mawili matatu kutoka kwenye hii video. Jina langu mimi ni Irene Kamugisha. Nipo Instagram kama Irene Kamugisha underscore, kuna underscore kule mbele, na TikTok niko kama Irene Kamugisha. Lakini napokea maoni, napokea vitu mbalimbali kutoka kwenye jamii kupitia DM yangu ya Instagram. Kwa hiyo ukinipata Instagram basi DM yako nitaishughulikia kwa haraka sana kadri ninavyoweza. Kwa hiyo asanteni sana, tukutane tena episode ijayo.